Kwema jamani. Ah, ndo nimegundua nyewe Rayvanny anapitia wakati mgumu. Ama leza. Mgongo wote unawasha. Na ujinga wa haya manguo, yani unawasha sehemu ambazo kuna mbele za watu. Unakuwa ni vitendo tu. Ukiona mtu anasheki mapaja jiongeze. Kuna staili nyingi za kujikuna. Kuna ile moja anapiga Mwijaku ile ile. Hatari, umepoa Mwijaku kwa kujiposition kwa matajiri. Alikama umuone au? Hela zote imeisha, amechangia ng'ombe hao. Sirudishi Mwijaku.
Katisha hiyo.
Unajifanya mwehu, mimi mwenyewe mwehu. Wale nani mzima? Mtu anaacha ualimu kuja kuchekeshwa nani mzima? Jamani, wiki mbili tatu zilizopita hapa kulikuwa kuna mikutano Dodoma ya chama. Sasa mimi mzee wangu ananifuatiliaga sana. Nadhani kila mtu aliona kwenye mitandao comedian waliitwa sana wakaenda Dodoma kule. Sasa mimi mzee wangu ni mjuaji sana. Alipoona comedian ameitwa wengi akajua hii ni show ya comedy. Akawa anaifuatilia mpaka siku ya show. Imefika siku ya show, ametulia kwenye TV anaangalia pale. Yeye anajua anaangalia comedy. Akapanda kwanza Amos Makalla pale mheshimiwa. Yule MC wa serikali akawa anaongea ongea pale. Mzee akanitumia message, ah, yani huyu anichekeshaji kabisa. Asa nikakaa kimya mzee na ajichanganya. Hivi angejua ni mheshimiwa kabisa huyu. Nimetulia. Akashuka mheshimiwa Amos Makalla akapanda kiongozi mwingine. Yuko anahutubia pale. Mzee akanitumia message nyingine, yani hapa angepanda koitwa kawaita nyie wanajizalilisha hawa. Alipokuja kuniua hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho akaja akapanda mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhutubia taifa. Mzee akatumia kumbe show yenu ni kubwa hivi mama ana perform.